Napunguza sauti kidogo. Mzungu, ule mzungu ambaye ni mzee ambaye alioa ule msichana ambaye alienda kwa Rachel Otuoma akanunua simu za iPhone, na ule msichana akafunga safari kutoka majuu akaingia Nairobi, na alipofika Nairobi akanunua simu, akachukua nyumba, akabadilisha kila kitu cha ndani kwa yule mwingine. You know what I mean. Na mzungu akiwa anajua kwamba eti msichana yuko Nairobi kwenye project za ujenzi, kumbe msichana ameolewa. Inasemekana kwamba mambo ni mazito. Kidogo kidogo, usiku wa manane, simu yake inapigwa, inapigwa na nani? Na rafiki yake ya huyu mwanaume. Huyu mwanaume ambaye yuko naye Nairobi ndo anapiga simu kwa nani? Kwa huyu msichana. Usiku usiku, mwanaume ndo anapokea simu, akaweleza we vipi, mbona unapiga simu ya huyu hao? Ukumbuke hawa ni wanaume wawili ambao ni marafiki, kumbe wanapigania mwanamke mmoja, na huyu mwanaume mnamjua hapa kwa mtandao. Alipiga simu mpaka ikapokelewa na huyo kichwa basi. Unaambiwa ukiandika jina na kublock, unaambiwa bifu ni kubwa, ugomvi ni mkubwa sana, mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, inasemekana kwamba hata huyo mwanamke pia ni tombwa tombwa, ni Nyamira Forest, maana yake ni gawagawa, hana tofauti na Kawera, anapenda kuonja onja. Na kilichofanya eti anaingia kwenye maisha ya huyo kichwa basi eti ni kwa sababu aliona ile picha ambayo ilieditiwa ikapelekwa Twitter, akaona msoloboko ambao ulikuwa umeeditiwa na si ule ambao ameukuta ndani kwa ndani, ndio maana naonja marafiki Nyamira Forest. Sasa basi anatafuta namna ya kujirudishia vitu vyake, haiwezekani. Yaani kiujumla mambo ni mengi, ni kilio shagala bagala. Tujiandae, yajayo yanafurahisha. Chai tutakunywa tukiwa tumekaa hapa. Thank you very important. Makofi tukiendaga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mazito. Majirani, too much information. Ala mama, sasa itakuwaje? Sauti iko sawa? Niongeze kidogo au iko sawa? Hapa hapa nisogelee mic kidogo, nikae kwa huko. Auzu bila. Sasa itakuwaje? Hebu ngoja niangalie tena. Natafuta madhambi nyinyi. Mungu, hata Mungu mwenyewe si unaona kabisa. Ndio hii Mwitali, unajua Mwitali ongelee. Mwitali aliniambia lakini ikakataa. Kumbe. Tapuru guys. Hemu mtapuru hii simu mbona naiweka sawa inakataa, inanisaliti. Nani, we smell nice. Nimechoka na comment yako sawa. Sipendi mtu hapa kwangu wa kuandika comment mara kumi kumi. Thank you very important. Oh my darling. Thank you my darling. Thank you so much. No, you don't have to mute her. Mwani mute tu lakini sipendi comment kumi kumi. Yeah, sipendi tu. Ukiandika kitu mara moja mimi nakuwa naelewa. So ukizidi kuandika andika, mimi sipendi hivyo. Nitakublock bure. Hiyo ni warning. Tumeelewana? Mimi naangalia mambo mazuri hapo naandikia vitu vingine hapo. Tutafika huko lakini subiri kwanza.
Aliibiwaje sasa? Mpaka nafikia huko kuibiwa. Yawa, yawa, yawa. Eti aliibiwa? Sasa aliyemtuma ni nani? Ngoja nijifuadie. Ngoja nijifuadie hivi vitu visije vikafutwa ghafla. Asante kwa mleta taarifa, asante sana. God bless you. Mungu akushonee chupi ya kitenge kwenye siku yako ya kuzaliwa, iwe kama birthday gift, kwa sababu you deserve it. You deserve it. Una deserve kila kitu. Ah, sio kwa umbe huu yani, hii chai hapana. Sasa nikuombee mazuri gani zaidi ya kukuombea Mungu akujalie chupi ya kitenge? Unaona? No wonder nilikuwa nafikiria kitu kama ile, lakini nashindwa kuelewa. At least umenifungua macho jirani. God bless you. Asante sana. Bado okay, bado naandika. Guys, tunaanza muda si mrefu tafadhali. Meanwhile, make sure una tap tap the screen kwa sababu naona bado anaandika. Huyu ambaye ananipatia hii udaku hii. Habari zenu meanwhile, mko poa? Mshare live basi. Emma, na Emma wewe umevaa badge yangu but let me mute you. Nikiwa live yangu sipendagi kupata habari za live zingine. Sawa? Sipendi uandike comment ijirudie mara kwa mara. Thank you girl. Thank you so much. Appreciate you my darling. Na sipendi kupata habari za watu wengine. Kwa mwa, sipendi yani. Live nyingine nafanyika huko unakuja kuniandikia hapa. I'm gonna block you. Mimi ni mtu wa chai. Unajua hapa nina simu ngapi zinaangalia kila mahali. Wewe you never know. Wewe uogopi? Mpaka hapa mimi najua umevaa chupi ya blue. Wewe Emma wewe. Wewe umevaa chupi ya blue. Tatizo imetoboka. I can feel it. Hata kala naiona. Wewe unafikiri najuaje? Hemu vua hiyo chupi, vaa kinyasa kidogo. Ala. Utaingia kuvaa kuingilia mambo ya watu tu, mambo ya watu tu. Na chupi yako ni ya blue. Hemu andika, mbone kama umetoroka. Okay. Na nilikutaja kwa nini hii? Hata sijaongea ati nimekutaja. Nakutaja wapi? Chai simefika mlangoni. Hatusikii BK. Unataka usikie nini? Mimi naongelesha mtu kwa WhatsApp na neti kwa WhatsApp kwenye nini hapa? Kwa IG. Kwa Instagram aliponitumia hii udaku. Sasa unataka usikie kitu gani? Mimi najaribu kuweka mambo sawa. Eti hatusikii. Unataka mtu hata akiwa anatombana unataka usikie. Kama nikiwa na nyongo unataka usikie kila kitu. Unataka kuwa kama Audrey alivaa baji yangu hata kuja hata kwa birthday. Una akili kweli? Okay, nimeshapata. Okay. Mama. Mwiti, mpasuka macho huko hapa. Mwiti. Mwiti huko hapa. It I stop. You stop. You stop what? Audrey. Hata siko kwako nishatoka huko, wewe bado unajiandikisha you stop. You stop what?
Mimi ni kwenye mambo mengine. Mwiti huko hapa. Majirani. Sasa haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Sijui nianzie wapi. Recho Otuoma. Recho huko hapa. Client wangu mpendwa upo? Haya mambo ni mazito. We. E Mungu. Nilisema sasa angalia. Okay. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Habari za tangu jana, mnaendeleaje? Moderator, kama una uwezo, okay, nipandishie akaunti yangu ili tufocus sasa na nisiwacheleweshe. Green screen. Green screen, green screen. Imekuja hiyo. Habari za tangu jana majirani, habari za kushinda popote mlipo. Kama sauti imekuzidi tafadhali punguza. Nimeweka echo kwa umbali, chai kwa wingi, sukari kwa wingi. So ukiona wewe 444 nitakublock, toka hapa, umepotea njia. Ukiona masikio yanauma, tafadhali toroka, uende kwa live nyingine au punguze sauti kwa upande wako. Mnaendeleaje kwanza? Habari za tangu jana, mambo ni vipi? Mko poa? Natumai mko salama salimini kabisa yani. Nawapenda sana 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 sana. Naomba mmeshafika hapa watu zaidi ya 3,000. Naomba kama kawaida, kama dawa, naomba everyone, hi Chokora, how are you doing? Naomba muweze kushare. Imagine katika watu 3,000 walioshare live, it's only 59 people. Hii ni aibu, aibu sana, aibu kubwa. This is so embarrassing. Majirani tapuru and share the live. Thank you my darling. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Twende haraka sana guys. Share, share, share before tuanze. Share and repost na kama hujahatimi make sure umehatimi guys. Share and repost haraka sana. Hii ni aibu kubwa sana before hatujaanza, hatuanzagi hivyo. Anyway, chai ni chai, sasa tutafanyaje? Wameamua kujianika wenyewe. Sasa itakuwaje? Na mimi sina ubaya, sasa ni wao wenyewe. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Wengi wanapendelea kuniita Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Mahiare, Mr. Onsare aka Kipruto Ruto. Makofi kwangu tafadhali. Kama umeingia sasa hivi, tafadhali naomba uweze kunifollow na hii account niliyopo nayo live au main account, nitakushukuru sana. Najua wageni mko hapa wengi ambao hamjanifollow. Ee Mungu. Unajua msichana mimi sitakai kunywa chai yake. Mimi sitakagi haki ya Mungu. Sitakai kunywa chai ya udemu, sijui kwa nini.
Habari za kukatisha tamaa, habari ambazo zimesababisha kila mmoja amebaki mdomo wazi. Majirani, inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye amekuwa akimnyongesha mpenzi wake zaidi ya miaka 3, lakini baada ya hapo inasemekana kwamba mwanaume huyo alitoroka akaenda chini ya maji na hakujua itakuwaje baadaye. Ghafla bin vu, majirani, unaambiwa mwanadada aitwaye Bansi kama Bansi akamshikilia huyo mwanaume akamwambia, badala kukunyongesha nitakupa nyama kwa nyama. Bansi akashikilia mume wa watu akamuinua juu juu, akamnyonyesha, akamweka kwenye mapaja, huku akimpa utamu zaidi wa ule wa Yesu. Majirani, inasemekana kwamba mwanaume wako akifika kwenye mikono ya Bansi lazima ataimba nyimbo ya Diamond ya Tetema Tetema. Unaambiwa mambo yalikuwa ni mazito. Mwanadada huyo akanifuata chini ya maji akaniambia, Bosskhan, unaona vacation ambayo inaendelea? Nikaambia naijua hii vacation hii, mwanaume ambaye nilikuwa nikinyongesha mpaka kinembe ikaota sugu ni mwanaume ambaye nimeibiwa na Bansi. Nikaambia haiwezekani. Akaambia hapana, ni ukweli. Nikaambia nyamaza mamu, mamu nyamaza, ukweli ni gani? Akaniambia Bosskhan, mpaka sasa kinembe inatoa moshi na sipitia magumu, sijawahi kupelekwa Zanzibar, sijawahi kwenda Diani. How come? How come mwanamke kama Bansi anachukua mume? Nikaambia haiwezekani. Mpasuka Macho na taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea huko huko. Mpasuka Macho, twende nalo.
Breaking news. Habari za hivi punde zinasema Bansi aliiba bwana ya wenyewe mwenye anaitwa Richi mwenye ako naye Mombasa. Inasemekana Bansi is a husband snatcher. Yeah, na evidence iko kwa status yangu. Ameibia msichana mmoja anaitwa Nicole. Bwana, mupo ama muyupo? Yeah, anyway tuko 2026. Wako ukimweka vibaya unaekewa.
Baada ya hapo, taarifa za kuaminika zinasemekana kwamba kijana huyo ni DCI au ni kijana ambaye ni mashuhuri wa mambo yetu yale ya mtandao, pesa za mtandao, kama unajua unajua. Inasemekana kwamba anafanya mambo longi longi, kiujumla mambo ya password. If you know, you know what I mean. Unaambiwa Bansi yuko huko na client wangu Recho Otuoma wa kila maisha, huku wakichekelea mpaka shetani anaona wivu. Recho Otuoma, tupe utamu wa huko.
Ndio hiyo.
Ati umempromise nini?
Hii ile yote ni yangu.
Hii yote ni yake.
Hey, this is too much. Too much information.
Southern Bypass wahame. Oh, ni Southern? Southern.
Hiyo hii yote ni yako.
Hii yote ni yake. Southern Farm itabidi wahame.
Hebu niwatoe. Ati hiyo yote ni yake.
Na akakubali. Nafaa nimtengenezee title.
Mwanaume huyo amedai kwamba atahakikisha atamnunulia Bansi bahari ya Diani itakuwa ni ya kwake. Yasemekana kwamba kijana mdogo, lakini pia inasemekana chapaa ipo, pesa ipo, kwa sababu ya mambo yetu yale ya mitandao. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, naomba nende kwa taarifa kamili ya kile ambacho kinaendelea. Baada ya taarifa ya hapa na pale, vita kubwa yaingilia kati ya mwanamke mmoja aitwaye Jennifer aka Bahati Bukuku aka Sauti ya Mngurumo wa Radi, aingilia kati na kumpiga na Benta aka Mama Chunia na kumweleza kwamba kwa wakati huu ulitakiwa unanyonyesha mtoto chini ya maji na si mambo ya kutap tap the screen. Mama Chunia naye haja vita vita kubwa kubwa, akaambia usicheze na mimi, wewe ulinyonga na King Master, sikukueleza wewe ulinyonga mpaka na sungura mla nyama. Nikasema haiwezekani, vita ikawa kubwa. Majirani iliingilia katikati, lakini nikasema hapana, this time around 2026 ni mwaka wa kukaa mbali na ushetani na kunywa chai na namna kunavyoenda. Mama Chunia na Jennifer Bahati Bukuku, mchukue mpigane, muuane mpaka kieleweke. Maiki ni kwenu.
Leo mtoto wako vile unataka watu wangu mlee vile anataka.
Wallahi mtu mmoja serious, mtoto anashikwa na chira.
Nimekwambia ufunge mdomo. Ni kitambo ulikuwa.
Unajua sasa siku ukingojea kaswende, tulisikia kwa TikTok.
Na si unyamaze. Unakuwa mjinga, unakuwa na akili kidogo sana.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Ushinde ukiadvise mtu kwa ndoa yake.
Sawa.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Eh!
Mjinga wewe.
Sawa, pole.
Ati uniambie mwenye ati nitadate ama sita date.
Eh. Eh, pole, pole.
Unakuwa na akili kidogo sana. Leo mtoto wako vile unataka na advice upeleke kwenu nyumbani. Kasia wewe.
Mimi nakwambia ukweli.
Na leo hii Wachana na ngono ana.
Unaniambia kama nani? Nimekuambia ufunge mdomo usini address gasia wewe.
Achana na ngono. Ngono itakumaliza. Na itamaliza.
Wewe mwenyewe unatomba tomba kila siku, nani anakwambia?
Mimi sina mtoto, sina mtoto.
Unaona kama mimi nakanga poa kwa maisha yako?
Mimi sina mtoto. Wewe uko na mtoto mdogo.
Kuna mtoto huyo mwenye uko naye hapo ni nani?
Mimi sina mtoto. Mtoto wangu si mdogo.
Huyo mwenye uko naye hapo wa 5 years ni nani?
Liam hata sasa hivi nilale nje for one week hakuna kitu anaweza fanyika.
Na sasa siku mtu akuma ni yangu.
Huyo wako ni mtoto sisi wanaume unaua mtoto polepole.
Nikitokwa mimi ndio nitatombwa ya kuhusu nini? Nimekuambia Jennifer sitaki advice. Ukitaka ku advice enda upanue kuma utombwe uzae. Ukuje uji advice. Advice mingi mingi sitaki.
Venye ulipanua kuma kuwa dhirisa.
Nimekwambia pia ulibanua na ukaachwa na mtu mwenye hata hujui ulizaa na nani. Hujui hata kwenye yako saa hii.
Baba wa mtoto wangu yupo.
Mbako wapi? Mbona hujui kwenye yako?
Sieri mimi baba ya mtoto wangu hayuko tito kuliko wangu naona akioa live.
Na si ufunge mdomo. Inakuhusu nini?
Eli mimi naona eli mimi naona baba ya mtoto wangu hayuko kwa live kuliko wangu anaweka mtu pete ukiona kwa macho hivi na umezaa mtoto wake.
Mtu kiatu yenye umevaa ndio unakuwa mjinga sana hata unanga akili. Mama mjinga wewe unaenda kuambilia huko ukiomba coins. Sina kumbe umeshinda huko guest ukijipendekeza.
E, Lion, si nilipromisiwa Lion.
Hata una adabu.
Nilipromisiwa Lion. Nilipromisiwa Lion.
Mama mjinga sana. Wewe advice uende uadvise watu wa kwenu.
Hebu nirushia nipia Lion.
Wewe unasikia? Mimi sitombanga tombangu na wa master kama wewe.
Wewe lea mtoto. Bye. Hebu nikuulize, banki ilichenjiwa pin? Bank.
Ulikuwa hata wewe mwenyewe kitu ulikuwa una operate kwake si ni mboro peke yake.
Bank iliacha kufanya kazi banki yake.
Heri mimi nilikuwa na operate mboro na bank. Wewe hata ulikuwa una operate mboro peke yake.
Bank iliacha kazi. Bank bado inafanya kazi.
Mama mjinga sana. Huyu msichana.
Unajua kuwa mtena mjinga kama wewe anapenda kutoka hapo kuwa umeenda Kisii.
Kwenda huko wewe unakwanga mjinga hata una akili.
Unatoka hapo kuwa umeenda Kisii kwenda kuharibu ndoa ya wenyewe.
Mtu hata ameenda wakawaka imekataa kuwaka, unatombwa hadi na King Master hata una adabu.
Unatoka hapo kuwa umeenda Kisii kwenda kuharibu ndoa ya wenyewe.
Si umetombwa hadi na King Master. Kwenda huko gasia wewe. Anakuwa mjinga sana, acha ajiongelesha hapo, anakuwa mjinga sana. Advice pelekea wazazi wako na familia ya kwenu. Mimi sikuja kuni advice hata una adabu. Mama mjinga. Maliza uende.
Hey.
Na kwa uko na unanga hata akili.
Ni mute. Ni mute.
Na kwa huwa anani advice kama nani?
Ukaribia na nisi ndoa, ukaribia Safira ndoa.
Anani advice kama nani?
Ukaenda hapo tena umeharibu ndoa ya watu wangapi?
Advice pelekea wazazi wako na watu wa kwenyu.
Ulikuamilia kwa Baba Talisha, alikuwa.
Usikuja hapa kuni advice mtu mwenye hata ametombwa na mtu mwenye ametomba Cindy.
Ulikuamilia kwa Baba Talisha, alikuwa Baba Talisha, alikuwa.
Hata una standards. Wewe.
Alikuwa Baba Talisha.
Anakuwa mjinga sana, anaenda anakwamilia ex ya mtu hapo akisimsim.
Taisha.
Akisema utachambwa utachambwa. Juu ameona anajua hapo atatoka na money gun.
Na ni tayari akifungua live naenda kusimu.
Hauna adabu. Mtu kushinda umeweka pua. Sasa hivi umenikujia na mkuki moja na kurushia nne.
Kusimu forever. Si ulikuwa kulingia matako huku wenye ulikuwa na spend.
Mtu amekuja hapa na pua, mtu anaweka pua kwa maisha ya mtu.
Wewe si ulikuwa hata ulikuwa unataka tukuongea.
Hana adabu.
Baba mwenye nyakola kuliwa block na Captain Samir. Muangalie saa hii.
Jiongeleshe hata hatukusikii.
Saa hii utaki Samir akitajwa kwa
Tafuru guys.
Jiongeleshe.
mdomo yako. Hakuna mtu alikwambia ukamfungulia kuma.
Ona venye kinapayuka payuka, woi hatumsikii.
Hakuna. Hakuna mtu alikutuma ukapanua kuma. Kuma ni yako, ulipanua mwenyewe uzae.
Ona venye kinachapayuka payuka, woi hakuna waste of sin kama hiyo. Imagine anajiongelesha.
Eish.
Hatumsikii, go waste of sin.
Ni unmute venye umeunmute nyakuwa.
Wacha apayuke.
Ni unmute nikuonyeshe.
Apayuke payuke hapo.
Leo ni leo, msema kesho ni muongo.
Ala. Mwana.
Mnajifanyanga baby girls kwa hii app, ati hakuna mtu anaweza wakanyanga.
Sasa kikiongea, acha ajiongeleshe.
Kwani who are you now? You are beggars 24/7.
Hatumsikii, no, hebu tu focus guys. People are not worth our energy.
Mnyini beggars 24/7 mnajiona ni baby girls.
Anakuwa mjinga sana hadi jana alikuwa anataka anachukua na shida jana akitusi Nihan, akiongelelea Nihan.
Baby girls motherfuckers. Kwenda huko. Enda ukanyonyeshe mtoto takataka hii.
Msichana mwenzako badala ukue backup ya msichana mwenzako una try ku bring wasichana hapa chini.
Nani alikwambia uende ukapanulia mwanaume mjinga, unaita mwanaume mjinga miguu kadhaa.
Ana try ku brag wasichana hapa.
Ushinde hapa kila wakati hapo umeombaomba hapa na sympathy. Wewe na Malisafi hamna difference.
Jana Senjina akiingilia Nihan.
Wewe na Malisafi hamna difference.
Hello, Nina. Come on.
You and Malisafi.
Baada ya vita vya wanawake wawili hao akiwepo Jennifer aka Bahati Bukuku sauti ya radi na Mama Chunia aka wa Mnyonyezi wa Mlambezi, mambo yalikuwa ni mengi, wakivurutana, wakipigana vita ambazo hazijulikani zitaisha lini. Majirani, ukistaajabu makende ya rafumuli utakuta yapita kioi huko Telegram. Hapo hapo majirani, bila kuchelewesha, vita kubwa ambayo iliingia kwenye mitandao ikatikisa ni pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Amanda alipoamua kumdhalilisha Chofri aka Madam Emeka Mama Misamba kutoka Germany huko na kumdhalilisha. Germany huko mambo ni mengi, masaa ni machache. Yasemekana kwamba Geoffrey naye alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu mama mwanamke huyo aitwaye Amanda. Amanda kula kichapo cha mbwa kuingia msikitini.
Sio kila saa ati kazi ni kutoa suruali, kutoa suruali tufurahishe watu online. That's nonsense. Ai. Hata kama kuma ni zenu, mnatuaibisha. Siwezi tembea na hii kuma. Never. Nyinyi Elvi nawaambia ukweli, kama nawaambia uongo. And mfocus, mtajionea hapa hapa. Si kazi mnajionea hapa online. Alafu mnaanza kusema ati nini? Sio juzi ndiye amekuja hapa kuniuliza maswali.
Yeah.
Kwanza wewe unaniambia sijui pesa yangu. Nikianza kukudai mchele yangu na maharagwe ni 1000 pa euro.
Chekesha.
Mpaka ulibeba.
Eh?
Ulibeba. Nikudai samaki yangu, nilichukua box. Utajua. Mimi sio mtu wa kubishana na watu wenye wajinga. Sijawahi jua kwako bali naweza kula.
Eh?
Sijui hata kwenye unakaa. Unaficha. Wacha nijituritingi peke yangu kwa nyumba. Nikichoka niendange Stuttgart nijienjoy na wazungu. Ama nienda Frankfurt nijienjoy na mtoto wetu peke yake.
Geoffrey, kwani ulipeana samaki?
Si niliwapikia na mzungu.
Mzungu kwani anakula samaki?
Si ni hao wazungu kimbo.
Ah, ni Kenya Kimbo, anajua samaki we.
Eh? Anajua samaki. Alilamba mpaka vidole. Alafu guys, hao watu umi wasinilete vitu mingi. Ni ile sitaki kufunguka vitu. Hawa ni watu mi wamekuja, nimejua mtu wamedate.
Geoffrey, fanya hivi.
Baada ya hapo majirani, Geoffrey akiendelea kupigana na akidai kwamba Amanda arudishe kilo 2 za maharagwe, huku arudishe na kilo 3 za samaki na mchele ambao aliiba akaondoka nao kwenye handbag. Huku tukiendelea kudai Kadama aliongelea kuongea maneno yafuatayo.
Walikuwa wanataka kunichokora mkundu ati ndio nikuje nifunguke nionyeshane kila kitu about them, ni watusi about them, about too much, but wamejua mi yani mi nimejua kucheza hizi vitu nyako. Najua kucheza, I know. Si unajua kabisa ule mtu anakukora kumkundu, wanakukora mkundu ati ndio wajue vile watakutumia barua. But
We fanya tu hivi vile unafanya hiyo ya juju, usitaje jina ya mtu, unatu entertain na hiyo story isha.
Eli mimi wamenitacha mimi hakuna pa nimetacha mtu but
hapo sasa. Yeah, use your brain. Thank you.
Hao watu wako ground yangu walikuwepo. Waniondoke. Niko na rafiki wenye nimechagua. Go away. Shetani unasikia? Shetani. Shetani, toa makeup. Toa makeup. Ibilisi. Go away.
Atoe wig. Wig ya plastic.
Ndipo inaposemekana kwamba Amanda ana sura ya kizombizombi, atoe makeup haraka sana kwa sababu yajayo yanafurahisha. Majirani, bila kuwachelewesha na kuendelea zaidi, mambo mengi ambayo yametokea ni pale ambapo Madam Boss ukipenda, oh my God, napigiwa simu. Mwana mmoja aitwaye Musiria amua kuingilia kati na kukemea ukatili ambao unafanyika kwa madada zetu. Mwanamke mmoja huyo apewa kinywaji aka Divine na kuwekewa mchele na baadaye na kuchezeshwa ndombolo ya solo. Inasemekana kwamba ilikuwa ikiingia ikitoka ikiingia ikitoka, na baadaye baada ya kufanya hivyo majirani, mwanadada huyo akapelekwa kwa majirani ipigwe threesome. Thank you my darling.
Ili ipigwe threesome na baadaye moto ukawaka ukawaka. Mosiria amesema kwamba lazima achangiwe na haki ya mwanadada huyo iweze kufanyika. Mosiria, pokea mic utueleze what is going on exactly.
Akamuinua akamrekodi hapa nyuma uji wake kwenye mtandao, na mwanadada ajielewe, amempea pombe, amemlewesha, amempatia, amesema alimpatia unga fulani yenye alimwambia asinifu kitu ya white ati ndiye akue soba, kisha akamwanika kwenye mtandao. Msichana yeye ameenda, wamemalizana, wakakosana hapo kwanza, kwa sababu alimwambia aende alale na wanaume wawili, kitu hajaifanya maishani. Huyu ni mwanadada mdogo wa miaka 20, 22 years ambaye alianikwa kwenye mtandao, na mimi am appealing polisi wa Buruburu na washukuru wa kushika hao criminals wawili. James Opande jitokeze ili huyu msichana apate justice. James Opande jitokeze. We need justice for this young lady. She's only 22 years old. Si mama mzee. She's only 22 years old. Alikuwa anaishi Muyoko. Akachukua taksi akakuja hadi Dono mwapatane na huyu mwanaume ambayo ni James Opande, wamekuwa akiongea kwenye mtandao, mlipatana mtandao ama?
Guys, tuna hang tap tap the screen guys, tapuru tapuru.
Walipatana kwenye mtandao na sasa amekuja Kenya akamuita Dono muende kuonana, kisha akamfanyia ufedhuli unyama, akamwacha kama anateseka. Ile US alimpromise atamuoa ampeleke, kumbe alikuwa mweke kwenye internet aonekane kwenye US kwenye interneti. Yani amekupeleka US na internet. That's very bad. That's very shameful. Wanaumiza msichana kama huyu mdogo. Wacha nimalizie hapo nikisema kwamba this girl must be served justice. Wale wawili tumeshika wako Buruburu Police Station, thanks to the police officer for Buruburu. Na pia tunatafuta sasa James Opande. Wale ambao wameshikwa wawili wako Buruburu Police Station, a lady and a gentleman, and we are looking for James Opande ambaye aliwatuma wakuje kunegotiate na yeye. Na kwenye airport, wale mnafanya airport mkimuona
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hapo hapo Mosiria akiendelea kuzungumza, ndipo majirani kwa wingi walijitokeza na kwenda wakasema kuna mwanamume mwingine mwenye pua ndefu kama uchi wa nyoka aitwaye Samiri, naye anatakiwa akamatwe kwa sababu vitendo ambavyo anavifanya si vya kawaida, si vya nchi hii. Na baada ya hapo majirani, Samiri alikuwa na maneno mengi ya kuzungumza kutokana na hayo ambayo yanaendelea.
Ni kudanganya watu with imaginary boyfriends. Yana maisha yako hapo tu ni sasa hii hata mtoto hajamaliza one month amerudi tap tap. A loser. A loser. Ako almost 38 years old. Hiyo ndio mtoto wa mwisho mwenye nilimpea tesi mimi nilimsaidia kama zawadi. Badala atulia leo huyo mtoto mwenye nimempea kama zawadi ako hapa ni kutoa tu meno nje na kufikiria anaweza ongelea juu ya captain. What a shame. Sasa ako hapo ameng'ang'ana, mtu mwenye nilifunza hata alikuwa ananuka makwapa, mimi ndio nimemchanua nimemtoa, alikuwa ananuka makwapa na mimi ndio
Wait, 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 wait. Hakuwa ananyoa.
alikuwa ananuka makwapa, hata sasa hii ako na permanent smell, ana smell makwapa ile achafu.
So ulimfunza kunyoa ama?
Mimi nikamfunza nilifunza na muosha. Si Parisi alikuja akawaambia hapa, nilikuwa hata namuosha. Kosi hapendi maji, hapendi maji.
Guy.
Sasa ndio anakuja, nimemheshimu, nimejaribu kunyamaza lakini
We. Umesema hakuwa anapenda maji?
hata sasa I'm very sure anakaa 3 days, hata mtoto ananyonya bro uchafu nonsense. Ndio ako hapa sasa anafikiria anaweza kuja kwenye address nini.
Sasa
Kuna vitu zingine nanikasirisha. Mimi nimemheshimu, unajua nimemheshimu. Umeona Mali Safi, nimekataa kuongelea mambo yake, nimemheshimu, nimesema wacha ninyamaze.
Yeah, by the way, I think wacha nikwambie.
She's now my na jaribu sasa ile venye ameingia mahali ameanza sasa kuniongelelea, then now I'm like, you know what, if you think you can come and, lakini najua mbona, unajua mbona nataka nimtusi. Nikimtusi anapata sympathy vote, anapata gifters wanakuja sasa kumgift. Sasa hii imekauka. Kwa lazima ni mtusi ndio watu waseme ah, haki anatusi na yeye ndiye sikia yako na mtoto wakuje mumuhurumie mumgift. Kwa sababu umekauka. Bila mimi hakuna mboka. Eh? So amepanga, amejaribu Bosskhan amekuja, amejaribu kutengeneza makiki huku, amejaribu wapi? Hakuna.
Pepo shindwa.
The only way now ni kunitafuta tu aanze wanasema sasa.
So hebu nikuulize, mimi bado niko hapo kwa makwapa. Yaani shida ilikuwa inanuka makwapa, ilikuwa inanuka juu ya kunyolewa.
No, kuna ile natural ile yes.
Hapana, mali safi umeulizia sana.
Ah, umejua?
No, ni mtu mwenye ako na ile harufu permanent. Unajua kuna watu wenye wako na natural smell yenye ni permanent. Akivaa hata nguo yako huwezi vaa.
Aha.
Cause hiyo harufu itakuua.
Guy.
Alafu alikuwa anatumia hizi aqua. Sasa yeye unajua anafaa atumie zile zenye
Kwani time ulikuwa unafanya romance hiyo harufu haikuwa inakutana off.
Nilimchanua nikamwambia vitu yenye anafanya kuweka yenye inamsaidia. Sasa yeye amechanuka kidogo, sasa unaweza kaa na yeye kwa nyumba.
Oh, but harufu ilikuwa too much.
Pia. Jason, I see you. Jason, namuona anaongea hapa, namuona. Niache kuongea. But Jason, I have respected that lady. Nimejaribu kunyamaza, but she's looking for me. She's hurt. I understand she's hurt that I've moved on and I have a very loving lady.
But hebu nikuulize Captain, why don't you guys move on na mwachane
I've moved on. Najua inamuuma, lakini ibidi aswa. Sasa amenitafutia kila mahali anaenda ananitafutia shida, ananitafutia shida huku, ananitafutia shida huku. Na shida sasa what does she want? Unajua mimi wakati nilijua yeye ni mchawi kabisa. Ni wakati nimempata kwa inbox ya my wife. Nikamwambia hivi ndiye alifanya Sabrina, hivi ndiye alikuja kwa inbox ya Sabrina akijifanya mzuri, ndiye akakuja akamroga akili waka before 2 days akakuja aka take over. Hivi ndiye alifanya. Nikamwambia babe, mjibu.
Ule ule
Mambo ni mengi majirani, masaa ni machache, pale ambapo tunapewa taarifa mpya ambazo si taarifa za kupendeza masikio, pale ambapo mwanaume anajitokeza na kutukana bebi mama wake na kumwaibisha kiasi hicho. Na hizi video ikumbuke kwamba zitaishi milele na milele. Huruma ni Estate. Moto unazidi kuwaka, mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Madamu Akothee amua kuingilia kati na kudai kwamba mwaka wa 2026 ni mwaka wa maadui kumeza viwembe. Anadai kwamba 2026 ukiamua kumwomba msaada wote ule, atahakikisha amekuanika na watu wa kwenu. Kama unahitaji msaada kwa Madamu Akothee, hakikisha umevaa chupi ya misumari au chupi ya chuma, ili ukianikwa usije ukalalamika, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnakuja kuomba misaada mbele chini ya maji, na baadaye mnakuja kukomenti kwamba hajawahi kusaidia mtu. Madamu Akothee, chukua maiki waeleze kaende kaende.
2026 kata kamiyi siling 5 talandi. Kapuonjo ni nyathi alandi. Teka teka na chulo ni school fee alandi. Kwa sababu hakuna siku nyinyi watu mnaamka kuni appreciate. I appreciate myself and I must make my fans know where my money is going to. I have to. If I have ever paid school fee for your child, just know I will post him or her on this page so that my fans can know the things I'm doing off cameras. Cameras ya wawuok. Kama ni siling 5,000 alandi. Because you people never appreciate me, so my fans don't even know the big things I'm doing. You want me to help you in the background. And abia manyi pesa, abia puonj godo nyithindu mane ok anyuolo. Ay, nitapost. Nitapost nikech Facebook kae matiye be machula. Mama anapiga watoto umekuja? Unga ya uji. Nitapost. Ukikuja kuomba msamaha kwa inbox na nikusaidie, naleta kwa outbox. Naleta. I've learned how to deal with human beings. Nataka niwasaidie na kufloss but hakuna nimeamua kunisaidia nayo. Hakuna, nitapost. Na ukisikia uchungu enda kwa advocate anikujie. Siku hizi kwa message yangu nitapost. Watu ni wajinga sana. I have supported so many people. Actually, the people I don't want to stop supporting is relatives.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo mwanadada huyo au boss lady amua kufunguka na kudai kwamba utakapoenda kumwomba msaada anytime soon, atahakikisha amekupeleka Shakahola bila bismillahi au aweze kukuanika kwa sababu hauna maana katika hii dunia. Aidha, ni yasemekana kwamba ataolewa tena mwaka huu 2026, anataka kuwa surprise na bonge moja la harusi. Akothee, chukua mic.
Adwa timo arus mara bet mara duonglo, harusi kubwa na ndoa ndogo, harusi kubwa. Harusi kubwa na ndoa kidogo. What do you want to collab with me? Nyombo duong' harusi, nyombo duong' that is. What do you want to collab with me? Unataka kucollab nini na mimi? Ndio upate chance ya kwenda kunitukana social media. Ah, I went to Akothee.
She mistreated me, sitaki. 2026, I'm not carrying anybody on my back.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo Madamu Akothee amesema mujiandae, ndoa inakuja, ndoa inakuja, lazima kitaeleweka. Vita kubwa yaingilia kati ya wapenzi wawili waliopendana wakashiba, lakini pale ambapo mwanaume aliamua kuwa kalewa na kutopeana mapenzi, kumalizana nyingi kwa kitanda, mambo haya yametokea kitandani, huku mwanamke akibembeleza namna nyege itamtoka mwanaume imwingie yeye, na huku akiibembeleza, lakini wapi, ilikuwa ni vita. Mambo ni mengi 2026, masando machache, woto woto walete.
Mimi nimelewa.
Lala, mimi nikuwe juu, nimekwambia uende ukunywe pombe.
Mimi nimelewa.
Umelelewa nani? Umelelewa nani?
Nimelewa, si nimekwambia?
Sasa ulale basi, mimi nifanye kazi. Kazi yako imekushinda, nataka kufanya kazi yako, unaniambia umelewa. Unaambia nani kulewa? Nani ajui kulewa?
Sawa basi.
Pombe ilikuwa yangu ama yako?
Aweka. Ona, Hiyo unanishika vibaya hivyo.
Sasa nini? Nakushika vibaya kwa nini?
Ndio, si
Najaribu. Unafanyia nani hivi? Unafanyia nani hivi? Ni nani unafanyia hivyo?
Ona, si ngoje basi nikutengenezee kichwa, utapasua hata
kichwa, hata kichwa iko wapi? Kuna kichwa hapa.
Siwache basi nikutolee tu roho safi na nikuachie mimi nilale.
Uniachie ulale. Mimi nakuachianga ukilala. Ukiniambia inua kiuno na kuanga nimekuachia ulale.
Aya, wacha nikusetie basi.
Ati unisetie, mimi nitajisetia, si umeshindwa? Si umeshindwa na kazi? One minute man. Hebu inua Inua kiuno.
kiuno. Unararua boxer. Unararua hii ni boxer.
Sasa si ulale basi mimi nifanye kazi. Kazi yako imekushinda, nataka kufanya kazi yako unaniambia umelewa. Unaambia nani kulewa? Nani ajui kulewa?
Sawa basi.
Pombe ilikuwa yangu ama yako?
Aweka. Ona, Hiyo unanishika vibaya hivyo.
Sasa nini? Nakushika vibaya kwa nini?
Ndio, si
ninajaribu. Unafanyia nani hivi? Unafanyia nani hivi? Ni nani unafanyia hivyo?
Ona, si ngoje basi nikutengenezee kichwa, utapasua hata
kichwa, hata kichwa iko wapi? Kuna kichwa hapa.
Siwache basi nikutolee tu roho safi na nikuachie mimi nilale.
Uniachie ulale. Mimi nakuachianga ukilala.
Mambo ni mengi majirani, ukistaajabu ya Musa utayakuta ya TikTok. Woto woto tupeleke na mude. Kupasua mbarika na kutuma salamu kwa aliyekuwa mpenzi wake aitwaye Sabrina. Sina mengi ya kuzungumza. Dada Samira, chukua mic.
Sabrina imemuuma kwa sababu ako kwa ndoa yenye hapendi, hataki kukaa huko. Unajua See, I was talking to her even and I have even evidence.
Guy, kwani hapendi ule jamaa?
I was talking to her when she's pregnant. She hata nilimrekodi akisema venye akiniambia hivyo eti kama naweza mchukua nikae na yeye peke yake anaweza nirudia.
We, bwana alikuwa anakupigia na
She was here telling me, she was here paying. Hapendi huyo jamaa, anasema huyo jamaa anamcheat huko nje, sijui nini nini, ni venye eti ni venye hataki kushare na mtu.
Hebu nikuulize, ule jamaa amekaa makanga. Ule jamaa amekaa makanga na cheat na nani?
So ako in a relation that she's not happy.
Nani atapenda yule jamaa?
She's very unhappy. Kama anataka niongee mambo yake, si amekuwa hapa akinipega alafu ananicall hapa ananirudia ananiambia hivyo if I can assure her eti naweza mdate yeye peke yake eti she will like be mine, like alikuwa anapigia hata anaenda home kuwasalimia akiwa anadate na huyo jamaa anaenda hadi home, anaenda kwao, anatoka kwao anaenda kwetu kuwasalimia.
Captain. Captain, so you mean Sabrina call you kama kuna mimba ya jamaa mwingine akataka
Mpaka nikamrekodi hivi, nikamrekodi hata niko na recording mzima naweza weka hapa watu washa. Hadi alienda hadi kwetu.
So she's not happy where she is.
Akaenda kusalimia wazazi akiwa na
Mi nimeiona hiyo recording, si uongo.
She's in a
Yani ugilo gilo na unachangia sura kaki kanyagio cha choo. Mwanamke mwenzako anakaangwa pia na wewe una support. Hayo hayo Hannah Benta aliwahi kuyafanya yakamrudia. Na we pia sura imekuparama utafikiri ni kisado cha mkojo, unaanza kuongeza nimeiona, nimeiona. Funga mdomo wako kwenye vita za watu.
Yako huko kwa sababu yani ilifika tu mwisho ikasema hapo. But if hakuna, unaona hao wote wenye wananiongelea mbrikimo, if I give any of them a chance they will come, yani wanaweza kimbia. Basi hiyo mbrikimo peke yake ndio nilikuwa naongea naye juzi. Eh? She's hurt already. They will jump in a minute.
Wait, do you talk with Do you talk na huyo mbrikimo?
They will jump in a minute. Inawauma. Eh? They are all desperate. Hakuna mtu hapa eti sijui nimpe chance hawezi kimbia kwangu. Watakufa. In fact they would die to be where I am.
Eh?
Eh? Wacha nikwambie kama umejua kuna mtu ameumwa.
But what's the problem sahi?
Ukitaka kujua mtu ameumwa ni uone mtu Umeanza kudate mtu, amekimbia kwa inbox yake kumwambia eti oh, eti hata mimi sijui nilikuwa nafaa kupewa hiyo ring, eti hiyo ring sijui ni ya nani, sijui nini. She's there like amekimbia kwa inbox. Why do you even get the energy? Kumbe hey, nianze kuongea sometimes.
But you move on, they should leave you alone.
You can move on. Mimi sina haja na wao.
They should leave you alone.
Mimi, oh, umeniona nikifungua live nikiongelea any of them, even to joke about them? No.
Hebu ona vile umepata demu mrembo, hebu ona macho yake.
Mimi niliachanga kuongelea Mbilikimo kitambo, nilisema wacha nimheshimu. Nilisema wacha nimheshimu za yako na mtoto, ni move on, nime move on, I don't have to talk about them. Na sasa naongea kwa sababu my wife ndiye amenipea ruhusa. Kesho utasikia watu wakisema, oh,
But kusema ukweli, Captain, you try your best. Captain, you try your best to make that woman close to you.
even if I try to be good, I cannot be good, man. Siwezi furahisha kila mtu. Every time I try to be good, wananitafuta tu maneno. Change aache kukuwa shemeji yangu. I'm married now, we are a family. If we have an issue, tutaketi chini tuitane kama sisi familia tuongee. If I have a problem with Kiki, hata
Simu yangu kukutoa zero ina rekodi. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, pale vita zinapoingilia wapenzi wawili, wewe Gilo kama Gilo aka Sura Kisumari, kaa kimya, kwa sababu ipo siku pia yatakurudi kama haya. Vita za wapenzi wawili waliowahi kupendana, wewe kama mwanamke ambao umeingilia kati, funga mdomo wako, kunywa chai kama watu wengine, siku yako pia itafuka. Mwanaume anachomfanyia mwanamke kwa muda wao, ipo siku pia atakuja kufanyia wewe. Usijihisi wewe ni special kuliko watu wengine. Na kukumbusha, tunajua uko hapa na Sudo. Woto woto nipeleke na mood nikiendelea namna kunavyoenda. Mambo by force kama kawaida, kama dawa, mambo yanazidi kuchangamka pale ambapo alipoingia mwanamke aitwaye Mashiri na kuanza kupepeta na kurombosa na kukanyaga, mambo yalikuwa ni mazito sana. Kabla sijafika huko, taarifa ambayo iko chini ya meza inasemekana inasemekana hivi majirani, eti ule Pamela alikuwa anafanya kazi kwa Obinna, eti ako na mimba, alidungwa mimba. Sasa hatujajua ni yuko UK where from which we. Sasa taarifa hii inanifikia ikiwa ya moto, nikasema Mungu wangu, itakuwaje sasa? Na aliyempa mimba naye anamruka, anasema mimi si ya kwangu. Yani kiujumla udaku haitaki uzembe, hatujui itakavyokuwa. Yani kiujumla TikTok this time around ni kuzaa na kubeba mimba, ni kuzaa na kubeba mimba. Mjiandae kutafuta pampers za mtoto, mkunywe Brufen kwa wingi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Nimepunguza sauti, sitaki majirani wanisikie huko. Wanasema eti inawezekana ikawa mimba ya ule bodyguard wako Obinna. Huyo wanasema, hatujui ukweli ni gani. Sasa mambo ni mazito haya jirani. Ni mwaka wa kubeba mimba na kuzaa 2025 2026. Majirani, tutapata vijunia vingi, vijunia kwa wingi, vijunia mamu, vijunia vingi kwa wingi. Pamela, popote ulipo, tunasema congratulation, congratulation. Wambea wameleta chai, hakikisha unazaa kwa amani na salama, na baba mtoto ajue namna ya kutunza hiyo mimba. Makofi tukiendaga. Ya kustaajabisha zaidi majirani, bwana ambaye inasemekana mimba ni ya kwake ameiruka kiesu Yesu kipetero Petero, akadai kwamba Pamela yeye siyo saizi yake na mimba si ya kwake. Kiujumla hatujui itakavyokuwa.
Pam si type yangu.
Okay.
Yeah. Si nilikwambiaga type yangu ile time. Unasahau. So hakuna kitu kama hiyo ishawahi happen. Yeah. So mi Pam na mrespect kama sister yangu.
Tuna work naye. So hata kitu kama hiyo inge happen, si imagine ati kwa ofisi. Samaki samaki kuna ofisi kweli? Yani ni wajua mtu anajua ni kitu tu mtu anajua ni place iko open, si ati yani hakuna kitu kama hiyo, hata unajua. So hawa si wanasema hivyo mpaka wanasema ati wanangoja tupate mtoi ama umesema
Yeah, wanasema kuna mtoto yuko njiani, yako tayari.
Ya tusiharibie Pam relationship. Pam ananyoa, mimi niko na dread. Yaani Pam anatengenezwa na rahisi kuniliko. Ah, mimi siwezi. Yeah, mi Jack, wewe umetoka, unajua ulikuwaga type kitambo, lakini sasa ya kama umeshanyoa ah. Yeah, mi siwezi. So Pam si type yangu na mi si type ya Pamela by the way. Pam ako na type zake. Yeah.
Yeah, hapendi wenye dread.
Hapendi wenye dread na hapendi wenye Yeah.
misuli.
Sasa imagine mimi na Pam wapi na wapi? Mwenyewe ni
Za kwa boys wote.
Am respect kama dadangu.
Guys, tufike 500K tafadhali, tap tap the screen. Tuna hang. Yaani ameshamkojolea ghafla, anamkana namna hii jamani, sio vizuri.
Mdogo ama mkubwa? Hata Pamela labda ni mzee.
Ni mtoto mdogo ule.
Unajua mimi nasikiaga ati mimi ni boys wa mamas.
Ule mtoto mdogo ule Pamela.
Ai, huyo mdogo sana huyo. So si type yangu hata kidogo. Yeah, na Pam si type yangu.
Eh, okay.
Majirani, kama mnavyosikia, ni pale ambapo mwanaume huyo ambaye inasemekana ndiye aliyepeana mimba ameruka mimba kiyesu Yesu na kudai kwamba anamchukulia kama sista yake, na ijulikane kwamba mara nyingi mwanaume akishakojoa ndani hutembea huku na huku akijikana, baadaye kisije kaumana. Yani haki Pamela, Pamela mtoto wetu wa ushago hatujamaliza kumlea vizuri, na huyu tena Mungu ameshaanza kukuonekania ghafla, unabeba mimba, unabeba kwele mimba. Naomba nianze kulia kidogo, niazimeni tishu kidogo kabla ya kuendelea. I'm very sad. Haki Pamela, wewe mwanadamu. Pamela, hatujamaliza kulea, unabeba mimba nyingine na mwenye mimba anairuka kiyesu Yesu wai atafaka. Makubwa. Kwa hiyo hii ndio UK ulituambia unaenda. Baada ya siku mbili tatu ambazo mwanamke huyo aitwaye Sherin Gabriela na kujitokeza hapa kwa majirani, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, na kudai kwamba Steve Nice siyo type yake, na akadai kwamba hatowahi kurudiana na yeye kwa sababu amekuwa akimwaibisha hapa na pale na mapenzi yao yataisha. Majirani, niwaeleze kwamba wawili hawa warudiana sako kwa bako, wapeana mapenzi chini ya maji, huku wakirudi kwenye mitandao kumaliza mambo kama yalivyopangwa. Wasikilize wakipeana sifa wao kwa wao.
You babes. I know you don't like that name, but you know what I mean, right? Thank you so much. We've come so far. You are one of my good friends, and I appreciate you. I know I didn't even come for your birthday because you knew I was at work. You know I did not come because I was at work. But I appreciate you.
Yeah.
Thank you so much, Manze. You are special to me. 100%. Hata si story ati na mapenzi na nini na story ya TikTok. We became good friends and we know where we stand together.
Besides everything, we are really good friends, and I never take it for granted.
Yeah.
I appreciate you there every single day, and I thank you so much. I swear to God, Manze Sherry, you're one of my best friends on this TikTok I've made since I joined TikTok. Wewe uko hapo, like one of the top five people I actually like say this is my friends. So thank you so much. I appreciate it.
Umesikia Sheryl? Na wacha kutumia hiyo block button.
Hiyo nayo hiyo sasa wachana, ikitoka hapo hata mi nampigaga block kila siku na yeye anampiga block.
Wacha hiyo block button, wacha Sheryl.
No, it's like,
Nimeacha.
Sawa, tuko 2026.
mapenzi yetu ni toxic. Hawezi
Mwaka mpya.
Aya, sawa.
elewa.
Hakuna hiyo mambo ya block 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 block, sawa?
Okay.
Oh, Sherry, she's a sweetheart. I know she's very a sweet. She's
Nilikwambia nini? What did I tell you about Sheryl? One of the few gifters who actually gives back from the bottom of her heart.
Poverty is an enemy. Poverty is enemy.
Yangu ingine iko wapi? What the fuck?
Ah, si ndio hii?
No, si hiyo.
Ha?
Kuna ingine.
Niko kwa the wrong
Tusimlaumu. Si ni sisi tulimwambia arudi kule kule akachukue pesa, au sio sisi? Ah, tusijifanye tumebadilika ghafla. Tulimwambia rudi kule kule, hakikisha unakula huku, usibaki na mtu mmoja. Au hatukumwambia? Hata kama ni hatu yo.
Awesome.
Wallahi sisi ndo sinakumbuka tulimuadvise au? Haya, Queen of Universe ndio huyu hapa. Ndio nilivyosikia wanasema huko nje. Anyway, si tulimshauri hivyo au? Oh, thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Sasa tulimshauri hivyo tu, tusimlaumu. Ako tu sawa. Sheryl ako tu sawa. Kama amerudi huko na tulimwambia aende huko, so ako tu sawa. Makofi kwake. Ni kubaya, ni kumoto pale ambapo Emashiri ajikuta kwa wanawake ambao waliowahi kumdeti Samiri na kumpa majibu ambayo yalimfanya akasirike na kushindwa kuwa na nyege kwa usiku wa jana kumpatia mpenzi wake Lola kutoka Uganda anayepatikana nchini Holland. Taarifa anayo wotowoto.
Niko kwa the wrong platform.
Comment section.
Mmekutana wote tena.
Usisome comments zako Sabina. Sabrina, usome comments. Mimi yake hata nimewawekea, sijui hata niwazimie comments zangu.
Sabrina.
Eh?
Kumbe unajua kuchambana.
Kwani nimechamba nani?
Mimi nilikutana na recording zenyu. Hayo ngoma.
Sabrina, Sabrina, Sabrina mambo.
Ameni mute.
Unasalimiwa na Nihan.
Niko poa sweetie. Waje?
Oh, umekuja hapo kani mute.
Mbona habari ni za Wakenya tu BK? Sijaleta za mjomba wako aletomba kuku una mdoli. Ngoja uende kuwa mdoli huko ulipokuaga. Thank you. Yeah.
Sija kumute.
Umeona wamama wenzako sahii wako na watoto Nihan. Unafikiria nini?
Kwani mimi sina?
Hakuna mwenye ana mtoto hapa.
Nani mwenye ana hapa?
Tako baba la. Ah, Nihan unakuwa na katoto? Uongo hii ng'ombe ina.
Ema, acha kujifanya mjinga mimi.
Ema unajifanya.
Kwa hivyo ile kitu ilikuwa inasemwa ilikuwa ya ukweli. No, mimi unajua kuna vitu by the way sikujifanya, sifuatiliangi nini za na unajua mtu wako anyway.
Comment section behave, tuko kwa topic ingine, mimi akia wataniletea maneno.
Sorry for Mbona mabibi wa my ex
We. Nihan alikubali yule mtoto wake sasa finally. Makofi kwake. Finally Nihan amesema ana mtoto.
Na amemwacha kwa baba yake. Very important. Thank you so much. Kodi kodi kidogo tukienda. Hapo hapo je? Hii habari inasemekana, napunguza sauti kidogo. Mzungu ule mzungu ambaye ni mzee ambaye alioa ule msichana ambaye alienda kwa Retotoma akanunua simu za iPhone, na ule msichana akafunga safari kutoka majuu akaingia Nairobi, na alipofika Nairobi akanunua simu, akachukua nyumba, akabadilisha kila kitu cha ndani kwa yule mwingine. You know what I mean. Na mzungu akiwa anajua kwamba eti msichana yuko Nairobi kwenye project za ujenzi, kumbe msichana ameolewa. Inasemekana kwamba mambo ni mazito. Kidogo kidogo, usiku wa manane, simu yake inapigwa na nani? Na rafiki yake ya huyu mwanaume. Huyu mwanaume ambaye yuko naye Nairobi ndo anapiga simu kwa nani? Kwa huyu msichana. Usiku usiku, mwanaume ndo anapokea simu, akaweleza we vipi, mbona unapiga simu ya huyu hao? Ukumbuke hawa ni wanaume wawili ambao ni marafiki, kumbe wanapigania mwanamke mmoja, na huyu mwanaume mnamjua hapa kwa mtandao. Alipiga simu mpaka ikapokelewa na huyo kichwa basi. Unaambiwa ukiandika jina na kublock, unaambiwa bifu ni kubwa, ugomvi ni mkubwa sana, mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, inasemekana kwamba hata huyo mwanamke pia ni tombwa tombwa, ni Nyamira Forest, maana yake ni gawagawa, hana tofauti na Kawera, anapenda kuonja onja. Na kilichofanya eti anaingia kwenye maisha ya huyo kichwa basi, eti ni kwa sababu aliona ile picha ambayo ilieditiwa ikapelekwa Twitter, akaona msoloboko ambao ulikuwa umeeditiwa na si ule ambao ameukuta ndani kwa ndani. Ndio maana naonja marafiki Nyamira Forest. Sasa basi anatafuta namna ya kujirudishia vitu vyake, haiwezekani. Yaani kiujumla mambo ni mengi, ni kilio shagala bagala. Tujiandae, yajayo yanafurahisha. Chai tutakunywa tukiwa tumekaa hapa. Thank you very important. Makofi tukiendaga. Haiwezekani, haiwezekani, majirani wanamroga. Baada ya Sunflower kuingia katikati ya nyumba yake na kukuta chupi zake zote zimeliwa na panya katikati, na kudai kwamba hizi ni panya gani ambazo zinapenda kunusa penye utamu peke yake. Mwanamke huyu amelalamika na kuomba msaada mbalimbali, na akiniambia majirani, fikisha ujumbe wangu niweze kujua hizi ni panya za aina gani ambazo zinakuja na kutafuna katikati ya chupi pale ambapo kipo chimanyoa kinakuwa kimehifadhiwa.
Suruali inakuliwa pali shimo ya kuma iko. Eh? Suruali zote zimeangamizwa. Mnaonaje? Hii? Kwani kuko hivi? Karibu sikule mtu kuma. Kwani hii kuma inatoka nini? Utamu gani? Panya zinakula. Ei. Sasa hii masuruali yote nitafanya nini? Na sisi pekee nimetupa nyingi. Hii suruali ikikuta umekaa vibaya, kwa hiyo kuma yako itakuliwa, eh? Unaona? Kinembe itarambwa. Suruali inakuliwa pali shimo ya kuma iko. Eh? Suruali zote zimeangamizwa. Mnaonaje? Hii? Kwani kuko hivi? Karibu sikule mtu kuma. Kwani hii kuma inatoka nini? Utamu gani? Panya zinakula. Ei. Sasa hii masuruali yote nitafanya nini? Na sisi pekee nimetupa nyingi.
Hii suruali ikikuta umekaa vibaya kwa hiyo kuma yako itakuliwa, eh? Mnaona? Kinembe itarambwa, suruali na
Mambo ni mengi masando hayo, majirani popote mlipo. Inasemekana kwamba muda si mrefu mwanamke huyo aitwaye Hana Benta pia alipata muda mzuri wa kuweza kumrosti Bahati Bukuku, na ujumbe umenifikia muda kama huu. Tusikilize tukiendaga, muda unazidi kwenda. Tapuru.
Kwani unadhani ni nani? Jennifer si ni one of the teams, anakuwa mjinga sana. Anakuja kuni advise kama nani? Ende advise mamake na babake. Si mimi. Advice kidogo kidogo, mtu alee mtoto wake vile anataka. Mtu akisikia anataka ku advise ako na familia, aende advise familia yake, not me. Hatujuani na yeye, she's not my family member, she's not my friend. So kuweka pua kwa mtu mwenyewe si adinywa na King Master, mimi nilimwambia asidinywe. Mi siku inafaa tu mtu like just focus. Hii TikTok, just mind your own business. Mimi guys, muona kama anaingilianga maisha ya watu. We focus guys, we focus. Wanakusengenya. Haina shida. Unajua mtu ako chini yako lazima akuongee. Hi baby. Huyo ni one of the teams. Utapata ni one of the teams. Ndio maana na kusimsimpu huko juu akipanda guest na kusimsimpu. Anakuwa mjinga sana. Si mliona jana venye alikuwa anafanyia Nihan? Kazi yake ni kujaribu ku bring women down. Si mliona Kenya alikuwa anafanyia Nihan? Anamwambia vitu akidhani atamhurt. The good thing, I'm so happy like the past can't define you. Ni mjinga sana. Otherwise guys, wacha niongee. Unajua bila kuniongea zipata views. Hebu mwambieni anyamaze. Ajaribu tu anyamaze siku mbili hivi, siku tatu. Mimi hakuna mtu anaweza ni bring down. Mimi advice apelekea mamake, si mimi. Go and advise your parents. Hao ndio wanafaa kukuambia kitu, wao ndio unafaa kuambia. Mtu ashakuja kukuambia venye utalea mtoto wako mwenye umebeba miezi 9. Eh? Ukaenda theater peke yako na mtu hakuwa hata hakoi kutumia hata pesa ya matunda. Ndio huyo kwa mdomo kukuadvise.
Suruali na kuliwa.
Wasuruali nitolee matatizo hapo. Kawera pia alikuwa na mengi ya kuzungumza.
Na pesa na control bank. Sasa mimi nikasirika juu Hana alini block. Kwani ananilishanga? Ashainilisha TikTok, excuse me. Ama kwani Hana ni Yesu? Ameni block, si block wenye walimtukana wameishi kumtukana. Mbona
Wewe bweka huko. Inafaa kutusi mtu na tusi ukiwa peke yako. Kwa platform yako peke yako. Ama unatusi kama huyo mtu ako hapo. So unataka kutusi kama niko hapo. Fungua live yako uongee ujinga huko. Ama utusi kama mko naye wawili. Usinilete kwa depression. Hey! Unaongea mingi hata kama blow dry. Kama mimi.
Ako peke yake.
Mimi nisarudi huku.
Okay. Haya, mimi naenda guys, nilikuwa tuna
Huu mwaka uishe tu. This is too much.
Sawa babe, angalia nimekutext.
And you too mama.
Mwaje?
Ah, mimi hakuna mimi nishachoka, mimi siku hizi sitaki kelele. Mimi nilipata Yesu. So mimi nimekuja tu kutulia ni kidogo kichwa. Tusitaki kelele. We, hii process ya social media ana inaenda kutoua soon.
Nyako, acha nikwambie. Huyo ni timu ya nani? Si unaona akisimsimpa hapo juu.
Kawera naongea mingi hadi nimeona aibu. Hey.
Huyo mwenye anaongea mingi na yeye mwenyewe anafaa kuwa children's home. Alijaribu boka ya children's home haikuwork. Alikuwa anataka kutuibia.
Hamuelewani na yeye kwani?
Yeye si anafaa kuwa children's home.
Tapuru guys, tapuru.
Mimi hata huyo siwezi muaddress.
Tena pia umeanza na Kawera na nimedrop huko. Juu Kawera na kuchamba. Pia ukianza kuchamba Kawera pia mimi naenda.
Kwani ni beshte yako?
Ah, yani nataka kama na kuchamba, mnakuwa na yeye.
Hapana. Wachana na yeye.
Wacha
Sina hiyo energy Nyakwar.
Ndio nakwambia sasa example.
Lakini Kawera kuomba msamaha utakubali.
Sitaki.
Kwani Kawera alikosea design gani yana?
Nimesema sitaki.
I need nothing to do with her.
Naulize, kwani kwa hii app kuna mwenye analisha mwingine? Kama amekataa, si
Yes, sitaki.
Ah, unajua Nyakwar si ni watu wa mboka.
amlipie rent.
Acha kama ni kutusia tunatusia na kesho asubuhi tunaamka tunakula mboka.
Ameshakataa, ameshakataa. Sasa utamlazimisha?
Sitaki, hata comment section yenyewe haitaki. Simulishi, hanilishi, simtaki.
Hebu imagine Nyakwar kama uongei na Ana alafu kesho nina connect na Ana kwa box moja.
Ah, mimi hata nitamtusi na kesho ni tutaongea. Si wewe mara si hata wewe mara ngapi tumechamba anadi tukiwa levi Kisumu hadi si wenyewe tukarudi kaa tunalia atu forgive na akatusamehe.
Sasa ndio nakwambia watu wa mboka, watu wa mboka ni watu wa mboka. Si mara ya kwanza ametublock na si uongo.
Alafu kama amekataa Kawera wachana.
Na wewe ya Kisumu si ndio ulifanya nikablokiwa na ukablokiwa mpaka na Samir pia na hujai aniblokiwa.
I mean, na Samira hataki ni block, where's the problem? Sasa ni nikisimp kwake.
Ya Kisumu wewe ndio ulifanya tukakula nikakula block.
Na Samira hataki ni block, shida iko wapi? Mimi niliishi. Ani block times 10. Eh?
It's okay, Milan.
Wewe akikublock utasikia vibaya.
It's okay.
Jeni.
Mi uki?
Akikublock utasikia vibaya.
Hapana.
Eh.
Hapana. Hata mimi sifuatangi live zao mimi.
Alafu.
Lakini anayo si aliniblock mpaka nikakuja na sudo kwake.
Sasa mbona nataka forgive Kawera?
Tuchapange mboka hivyo kama venye tungechapa tu mboka hivyo polepole.
Haiwezi hata toka. Hiyo smile hata sidhani kama inaweza toka.
Lakini.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, muda unazidi kuyoyoma. Pale ambapo rais wa Mazuzu anakaribia kwenda kwenye mazishi hivi karibuni ya kumzika dada yake ambaye aliaga dunia, na hapo hapo majirani wengi walimkujia wakimwambia kwamba haitakikani na kuanza kutusi watu without reason, ni muda wa kumoni. Pia na yeye pia alikuwa na mambo mengi ya kujibu watu wake. Chukua mic, rais wa Mazuzu, rais wa Mazuzu.
Ukuja unatuwezi juu niko na matanga ninakunyamaze. We, this is my platform. Vitu vingine hajieleweki. Rafa Buli, hebu kuja hapa huku nichangia. Kuja hapa guys. Rafa Buli huku nichangia, kuja hapa unichangia. Hata King Master huku nichangia.
Mali safi.
Mbona huku nichangia? Niku cut off.
Kwani basi imeisha?
Bado tunasika on 20th.
Na sasa mbona si nini si bado mtu anaweza tuma? Kwa nini unasema mtu akuchangia na bado tunaweza tuma? Mchango wa ishagi mali safi, niko poa.
Uko aje?
Mazishi nini? Mchango wa ishagi usimaliza mchango ya mazishi, mchango wa mazishi ishagi mpaka mtu azikwe juu. Hiyo siku ya mazishi bado pia watu watahitaji kitu. Mimi mchango wangu si nilikwambia nitakupatia.
Una force watu. Na force watu. Kwani mimi nasaidia watu? Huu unaandika na force. Na force watu. Kwani mnanisaidia? Nimesaidia platform yangu imesaidia watu wangapi? How many people platform yangu amehelp? We, niambie nilazimisha. Kama umefungua TikTok juzi, you don't know anything. Mtu amefungua the problem I can't realize hizi vitakataka wana comment hapa waje. Mimi ni Kemonda. I can't realize you guys mmefungua live juice, TikTok juice. Yeah, I can't realize how watu wamefungua TikTok juice. Those
Fike 200 nani 500 guys, tapuru tapuru.
guys, we help a lot of people kwa hii app.
Ni kama wewe unarudi kutusi watu muda wote, hata mliochanga pesa mtatukana.
Umeona? Uongo. Wacha nikublock. Ndio juu hapa we don't forgive a fuck. Guys, we help a lot of people kwa hii app. Umeona? Uongo. Wacha nikublock. Ndio juu hapa we don't forgive a fuck. We don't give a bullshit hapa. We don't give a fuck. Huh? If you go harder, I will go harder. Yeah. Ukienda ada, mimi pia nitaenda ada. Sasa ni kwenda ada. Mimi nafikiri mimi mtu anaweza nibully kwa hii app. Mwezi ni bully. Mimi nimebuliwa. Hamwezi ni bully. Si vitakataka hizi kwa comment section. Mwezi ni bully mimi. Hamwezi ni bully. Me, no one can bully me on this app. No one can bully me on this app. Nimebuliwa, nimechoka. Yeah, if you want to go harder, we will go harder. If I want to go low, we will go low. Kama ni ada, tutaenda ada. Yeah, if you want to go ada, nitaenda ada in a block kuma yako. Takataka wewe.
Usikuja kunichokoza ati niko na matanga. We, utaka kuwa ada, tutaenda ada.
Hey. Eh?
Lakini mchango wangu utapata, sijali. Sio nitakupatia. Si unajua ya nini Si unajua ile inakuja.
Yeah, This is my platform. Mtu asikuja kuniandikia ujinga. Ukitaka tuende ada utago ada na wewe. Mimi I have weakness, niko na weakness ya kwenda ada. So when you bring your nonsense we'll go ada. Kama ni ada tutaenda ada. Kama ni low tutaenda low. The way mnanipeleka, so sija invite mtu akuje kwa platform yangu. Nilichangiwa na marafiki wangu akina Dana Rose. Nyinyi kuja kuongea hapa Mungu nichangia. So kuja kuniambia nini? Tutaenda ada, nataka nikupeleka blocklist. I don't care. The people wananichangia ni marafiki wangu. People like Dana Rose, people like Mwiti, people like Githaiga, Nyako. Nyako is TikTok kutoka kitambo tumekaa nao TikTok. Takataka yenye hata kuchaka shilingi moja kuja kunipea advice. Mamako. Tutaenda ada saa hii. Mimi utasiletee chochote. Tutaenda ada. The lot of people walinichangia is my friends. So usikuja hapa na Jaboma, akina nani? Akina Jaboma, akina nani tukuona nimepata nini yao. We, tutaenda ada na nyinyi saa hii. Comment section mimi usiniletee. Mimi mtu azaidi kuniletea. Ukijaribu kugo ada, I block you. Ukijaribu kugo ada, I will go ada with you. And ukuja unatuwezi juu niko na matanga ninakunyamaza.
Mambo ni mengi kama unavyosikia jirani, popote ulipo, lazima kitakuramba, lazima utajua namna kunavyoenda. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Asanti sana Otowoto DJ, peleka Shakahola mwanaiza mtoka pabaya, sura kama mchimba makaburi, ametoa macho utafikiri firimbi za wachawi, pua pana utafikiri kishikizo cha jehanamu. Makofi. Mambo ni mengi kama unavyosikia jirani. Kama uliwahi kuchanga pesa popote pale, haya ndo matunda yake, lazima utayapata, utaendewa hada bin hada. Kiujumla lazima kikurambe, kikurambe, rambe rambe rambe. Mambo yote ni hada bin hada. Naomba nisiendelee kwa sababu niko overwhelmed. Overwhelmed tena. Overwhelmed tayari. Kwa hiyo naomba ni focus na watu wengine ambao waliopo hapa kwa guest yangu. Nataka kuzungumza na watu before ni chai haijaisha, mambo ni mengi but yeah, mudi ambao mnanipa na mimi nawapa the same masaa yote hapa live gola muioni. Tulia kidogo niongee na jirani hapa kidogo hapa. Nafikiri sijui na anasemaje hapa, wako wengi. Mambo ni hada, munapewa hada bin hada. Unapewa hada bin hada. Na mmetusiwa kwa mama zenu. Sijui kama mmesikia hiyo.
Yeah. Hi BK.
Habari yako?
Nzuri sana.
Pokea upako tafadhali abujubuju.
Kwetu hakuna stima aki.
Sasa kama hakuna stima umefanya kitu gani? Umepanda kufanya nini hapa jirani?
Kukusalimia.
Mbona umeshika kiuno?
Kupose tu.
Pozi gani na hauna bwana, uko single? Unampozia nani hapa?
Kamera.
Na hiyo siku nafikiri kwa kwenye matanga, naona hapo nyuma ni kama kuna tent.
Hapana, ni mahali pa kushutia mapicha, walikuwa wameweka hiyo ndo watu wachenjia hapo wenye wanataka kupiga na outfit tofauti.
Na wewe ndio ukakaa hapo mbele upige picha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.